Njia 4 za kukabiliana na watu ambao wanakutumia kwa maslahi binafsi. Fahamu tabia zako zenye kuwakaribisha. Sehemu ya pili. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza na kutufollow pia. Kwa kulitambua hilo, leo tuangalie tabia zenye kuchochea kukaribisha watu wanaokutumia kwa maslahi binafsi na njia 4 za kukabiliana nao. Watu wanakutumia kwa maslahi binafsi kwa sababu upo na sifa au tabia zifuatazo. Tabia zenye kuwakaribisha watu wanakutumia kwa maslahi binafsi katika maisha yako ya kila siku ni: unataka kuishi kwa amani na kila mtu. Kama ukiwa unataka kuishi kwa furaha, amani, utulivu na kila mtu husababisha kukaribisha watu wanaokutumia kwa maslahi binafsi, kwa sababu unakuwa hauwezi kuwatofautisha watu wenye nia mbaya na watu wenye nia njema kwako, kwa sababu kila mtu kwako unamwona ni mwema. Kutokana na tabia ya kutaka kuishi kwa amani, utulivu, hautaki kukwazana na mtu yoyote, inatafsiriwa kama udhaifu kwa baadhi ya watu ambao huwa na sifa za kiburi, majivuno, jeuri, dharau, ambao huwa wanakuwa na furaha kama utaibuka ugomvi. Namba 2, hauna ujasiri wa kueleza mahitaji yako kwa watu wengine. Kwa mfano, umeagiza chakula lakini umeletewa chakula tofauti kabisa na maagizo yako, hivyo unaamua kula hivyo hivyo. Umeagiza bidhaa, umeletewa bidhaa tofauti kabisa na maagizo yako, kwa sababu hautaki ugomvi, hautaki mabishano, majibizano, hautaki lawama. Utaona mfululizo wa matukio ya kupewa huduma tofauti na matarajio yako. Hali hiyo inaendelea mpaka kwa mwenza wako, unakuwa unakaa kimya, hautaki kusema unataka nini kwake. Kisha marafiki zako wataanza kuchukua vitu vyako bila ruhusa yako. Kisha kazini utafanya kazi nyingi sana za watu wengine kwa sababu wanakuomba uwasaidie mara kwa mara. Kutokana na hali yao, ghafla utajikuta upo na marafiki, ndugu, wafanyakazi ambao mara kwa mara wanakuja kwako wakiwa na matatizo tu, lakini kama hawana matatizo wanakupuuza. Kadri muda unavyokwenda ndivyo unagundua vipaumbele vyako huvijui. Vile vile utajikuta unaruhusu watu wengine kufanya maamuzi kwa niaba yako. Tabia ya kuogopa kusema unataka nini kwa watu wengine husababishwa na malezi ya utotoni yenye mfululizo wa kufokewa, kutukanwa, kujibiwa vibaya, kudhalilishwa, kunyimwa mahitaji, kuzuiwa kujitetea, kubambikiwa kesi, kuadhibiwa kwa makosa ambayo haujafanya. Kwa muda mrefu unakuwa unaogopa kueleza mahitaji yako kwa watu wengine kwa kuepuka kusemwa vibaya, kuepuka kuitwa mchoyo, kuepuka kugombezwa, kuepuka kufokewa. Usikose, itaendelea sehemu ya 3. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.